More entertainment to come. Thank you.
That's my girl. Asante sana familia Lamata. Dokta, naomba endelee kubaki tafadhali.
Mimi naitwa Zakayo Shushu, ni Creative Director wa Best Brand Africa. Najisikia vizuri sana kuweza kuona kitu kimekuwa kikubwa namna hii na mapokeo pia yamekuwa makubwa sana. Makampuni mbalimbali ambayo yamefanya vizuri ndani ya nchi ya Afrika, lakini pia yamekuwa yamefanya vizuri kimataifa, yameweza kufika na kutunukiwa tuzo ya heshima ya kuwa kinara sokoni katika masoko ya kibiashara. Kwa hiyo kwangu hiyo imekuwa ni faraja, lakini pia imekuwa ni jambo kubwa na lenye heshima na hadhi kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania kwa mara ya kwanza kufanyika ku recognize brand ambazo zinafanya vizuri. Kwa mwakani tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu kimsingi hiki kitu ni kitu ambacho kimelenga Afrika, bara zima la Afrika. Tumeanza kwanza kwa kurecognize nyumbani Tanzania, lakini tunapokwenda tunaenda kurecognize Afrika nzima. Kwa hiyo mwakani watu wajiandae kucompete na kushindana na brand kubwa zinazofanya vizuri katika masoko ya kimataifa, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu kwanza sisi huwaga tuna, kabla tujafanya kitu chochote, tuna make sure kwamba tunashirikisha zile taasisi zote ambazo zipo kwa ajili, ziko chini au zinasimamia brands mbalimbali, kwa maana ya kwamba zinasimamia sekta tofauti tofauti. Sababu kila brand ipo kwenye sekta fulani. Kama ni kwa mfano sekta ya sanaa, basi wapo katika chini ya BASATA, ndio. Kama ni brand ya michezo, wapo kwenye chini ya bodi ya michezo. Kama ni ya afya, ipo kwenye wizara. Kwa hiyo tunashirikisha wadau wetu wote, kwa sababu tunajua brand ni biashara, lazima tufuate utaratibu ambao utaweza kuwafanya hata viongozi pia waone hili jambo lina heshima na hadhi yake. Na ndio maana mara zote tunapokuwa tunaandaa kitu chetu, basi serikali huwa inatuunga mkono, wadau binafsi wanatuunga mkono, lakini na watu mbalimbali wanatuunga mkono na kushirikiana pamoja nasi, kwa sababu tunafanya kitu kizuri na kikubwa sana.
Okay, kwa kumalizia tu, unaona nini mbele kikubwa hususani kwa hichi unachokifanya mpaka hapa, unaona nini mbele?
Yes. Kikubwa ambacho nakiona, naiona thamani, kwa sababu tunawafundisha watu kwamba lazima wajue brand ni zaidi ya kampuni. Unaweza ukawa na kampuni au unakawa na kampuni nyingi, lakini usiwe na brand hata moja katika kampuni zako. Au wewe mwenyewe binafsi unaweza ukawa unafanya huduma nzuri au unatoa service nzuri au unauza bidhaa nzuri, lakini katika vyote unavyofanya kusiwe na brand hata moja. Kwa hiyo tunawafundisha watu kwamba you have to know how to make what you are doing to be a brand.
Kwa majina yangu naitwa Susan Nangali. Mimi ni mkurugenzi wa Cherry Suzy House of Beauty Tanzania. Sisi tunajihusisha na masuala ya makeup na beauty kwa ujumla. Namshukuru Mungu leo nimepokea tuzo hii na ninaamini kabisa nina deserve as a best brand award in makeup industry. Tuzo hii imekuwa baraka sana kwangu, itanifanya kuniinua zaidi na I think brand yangu imekuwa kwa sasa, ukizingatia kuwa nimefungua branch mpya Dar es Salaam. Mwanzoni tulikuwa Arusha na Moshi, lakini miezi mitatu iliyopita tumefungua branch mpya Dar es Salaam. So naamini tuzo hii itaninyanyua sana kuwini soko katika hili jiji. Na najiamini sana kwa kweli, tunatoa huduma nzuri na bora za kipekee, ndio maana hata tuzo hii wameweza kutuchagua.
Okay, kwa muonekano wako kwa haraka haraka inaonekana kuna ushindani mkubwa sana unaendelea baina yako na wafanyabiashara wengine. Tuambie umejipanga vipi sasa kimkakati?
Kwa kweli mikakati nilionayo ni mingi. First of all, mimi ni mbunifu sana. Kwenye swala la ubunifu, mimi ni mbunifu sana. So nimejipanga kiukubwa. Cha msingi tu tuangalie game vile itaenda. Yes.
Game vile itaenda.
Yeah.
Unajisikiaje kushinda tuzo hii?
Kiukweli najisikia vizuri sana kwa sababu mimi ni mgeni kwenye jiji, lakini sio mgeni kwenye hii tasnia ya urembo.
Okay.
So tuzo hii imeninyanyua sana katika jiji hili la Dar es Salaam na ninaamini nitafanya vizuri zaidi na zaidi.
Okay. Mastaa watano wakubwa ambao wanavutiwa na huduma yako, unaweza kututajia hapa, ambao mara nyingi wanakuwa wakikuungisha na nini?
Mastaa ni wengi kwa kweli, ni kusema nitaje watano, it's fine. So kuna Wema Sepetu, napenda kumshukuru sana. Yani once nafika kwenye ile jiji alinipokea. Since nikiwa mkoani alikuwa akinisupport siku zote. Star mwingine ni Paula. Paula ni rafiki yangu pia, siku zote amekuwa akinisupport sana. Star mwingine ni Lulu Diva. Lulu Diva, you are the best my darling. Thank you so very much. Star mwingine ni Kajala.
Amekuwa akinishauri sana na wao ndio walionivuta sana kuja kwenye hili jiji. Napenda kumshukuru sana. Star mwingine ni Hamisa Mobetto. Pia amekuwa akinishauri sana kwenye upande huu wa biashara, napenda kumshukuru. Na wako wengi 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 wengi, wakina nani, wakina Lulu, wakina Malaika, au ni watu wamenisupport sana.
Takriban A-list yote umeitaja hapa. Ni kwamba huduma yako ni nzuri sana. Sasa kwa mtu ambaye anasikia hapa anatamani sasa aipate huduma, anaipata vipi? Tuambie.
Au huduma inapatikana kwa hapa Dar es Salaam tupo Kijitonyama, au unaweza kutuangalia kwenye social media yetu ambayo ni Cherry Suzy. Tunapatikana Cherry Suzy. Kwa Arusha tuko unaweza kuangalia Instagram cherrysuzy_Arusha. Kwa Moshi unaweza kuangalia cherrysuzy_Moshi. Na hatutoi tu huduma ya makeup, tunauza pia bidhaa nyingi za urembo ikiwemo nywele na cosmetics pia. Karibuni sana.
Asante sana bwana.
Asante.